Kuanzia na miezi 3, 6, mwaka mpaka miaka 5, mtoto amezoea maisha ya kilabuni, mtoto ameshaanza kuonjeshwa pombe. Sasa unapokuwa unamwonjesha pombe, kwanza hizi juhudi za kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata lishe bora ili kutokomeza udumavu, udumavu ambao na sisi kwenye wilaya yetu ya Ileje tunao kwa asilimia kadhaa, ili kutokomeza utapiamlo, ili kutokomeza magonjwa mbalimbali. Sasa kwa kuwa tayari tunamwonyesha pombe na kufanya kwamba ule ulanzi ndio chakula chake, mwisho wa siku mtoto huyu, zile juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba anapata afya bora na juhudi za wewe mzazi zinakuwa hazina maana yoyote. Mwisho wa siku tunatengeneza kizazi ambacho si bora, kizazi ambacho hakitakuwa na faida. Ni nani ambaye anakubali azae mtoto wake kwa uchungu? Mtoto wako umemweka tumboni miezi 9, umemzaa kwa uchungu, alafu mwisho wa siku yule mtoto awe hana maana yoyote duniani. Nani anaweza kukubali? Kila mtu anataka aone mtoto wake kesho na kesho kutwa naye ameitwa Dokta Joyce. Kesho na kesho kutwa mtu anataka aone mtoto wake anaitwa Mkuu wa Wilaya Farida Mgomi. Kesho na kesho kutwa anataka kuona mtoto wake anaitwa nani? Afisa Lishe Esther Mshana. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba watoto wetu tunalea kwenye misingi, na misingi hii inaanzia kwenye lishe bora, upatikanaji wa lishe bora. Vyakula hivi vya ambavyo sisi tunalima ni kuvila kwenye mpangilio ambao wataalamu wanaendelea kutuelimisha. Kwa hiyo kina mama, tusichoke kwenye jukumu hili la ulezi, lakini vile vile si katika kulea tu kuhakikisha kwamba ni lishe, lakini pia sisi ni walinzi. Tuhakikishe kwamba watoto wetu tunaendelea kuwalinda hususani kwenye masuala ya ukatili kwa watoto.